Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki. Katika Mirindimo hii leo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha awaita wanaume wanaotunga mimba wasichana wa shule kuwa wao ni fisi. Vivyo hivyo kulikuwa na kizaazaa bunge huku kuhusu ripoti inayoonyesha kuwa mbunge Fatuma Gedi alitoboa siri za bunge miongoni mwa matukio mengine ya kicheshi. Mkuu wa Kiswahili Paul Nabiswa ana makala ya wiki hii ya Mirindimo.
Mcheza kwao hutuzwa na kutunzwa. Hili lilidhihirika katika ngoma zilizochezwa katika shule ya Good Testimony mtaani Embakasi baada ya matokeo ya KCPE. Na huko Eldoret, shule ya msingi ya Highlands ilikuwa katika shamra shamra za ushindi, na huyu ng'ombe alifanywa kitoweo. Kabla wanafunzi kuchangamka, Waziri Magoha alikuwa kaonya kuhusu fisi wala watu.
And I hope that this calamity of having very young angels being impregnated by hyenas, old hyenas, will stop. Especially if you are able to get the children to take your word as a parent.
Honorable Speaker, protect me. Well, you should protect me from this Gladys Wanga. Why are you making noise? This is parliament. This is not your house. Honorable Speaker, you should protect me.
Yes, you are protected.
Honorable Speaker, I will punch this lady who is making noise to me. Don't make noise here.
Eh? Honorable Passaris.
Haya, tuingie bungeni Alhamisi, lipo swala la Fatuma Gedi na kutoboa siri za bunge.
Speaker, I'm a woman. Women are emotional beings, and that's why we have empathy.
No, then you are not, you are in the wrong place. If you don't bring emotions here.
Mr. Speaker, because I am so emotional, can I donate my remaining meetings to Honorable Malala? And if you allow me, I'd like to donate to anyone in this front row my two remaining minutes.
You have no authority. There's nothing to donate. You see, and you see now, that is the kind of thing that I told you. Read your standing orders. You start telling us you are donating. Donating what? Certainly what you want to donate is not here. Do donate elsewhere. Certainly not in the chamber. What? Punch.
He was actually going to punch the lady. And Mr. Speaker, there is no lady, and if there was in our house, Mr. Speaker, we cannot be violent or threatened to be. Thank you.
You know, now you it is, now you, did you, Honorable Baraza, did you, the Honorable Professor says that you threatened to punch.
No, Honorable, it's Honorable Gladys and Honorable Rosa Buyu who are attempting to punch me. I didn't punch her. I can't punch Esther Passaris here.
Now,
You're going to punch me.
No, no, no. I didn't say I want to punch Esther Passaris. I can't punch Esther Passaris, Honorable Speaker. If I didn't beat Honorable Simba Arati, how can I punch Esther Passaris? It's not possible.
We have Osotsi. Is there on ODM? And they openly say that the ODM candidate is the person. Last time you attempted to discipline Malala is still, and not Malala, Osotsi is still in the National Assembly.
Basi mwanahabari Patrick Amimo ameingiwa na hoja anayoifahamu mwenyewe na kusababisha kicheko kisichokuwa cha kawaida.
Kimetengenezwa ili kumwezesha mwanamke kufanya.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
This is KTN News.